Tupo wilayani Kasulu na mahali hapa mwakilishi wa wananchi bungeni ni Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Twende tukamsikie pia namna ambavyo pia amewakaribisha wananchi wa maeneo haya ya Kasulu, lakini pia na wa mkoa mzima wa Kigoma kuungana kwa pamoja kama Wakristo kutoka makanisa mbalimbali wanachama ya CCT kushiriki CCT Day.
Tarehe 26 mwezi wa 5 kutakuwa na ibada kama ishara ya kuadhimisha CCT Day. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha waumini wote wa madhehebu ambayo yanaunda umoja wa CCT na wote wenye mapenzi mema kuweza kushiriki katika ibada hiyo muhimu.
Mpenzi mtazamaji, tupo na Baba Askofu Sospeter Ndenza wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Kibondo, lakini pia ni mwenyekiti wa CCT mkoa wa Kigoma. Tukiwa tunaendelea na maandalizi ya maadhimisho ya CCT Day, atakwenda kutuambia namna ambavyo mkoa wa Kigoma wamejiandaa na CCT Day. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana, utueleze namna ambavyo CCT Kigoma mmejipanga kushiriki CCT Day kikamilifu.
Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake nyingi. Kwanza tulipokutana kwenye vikao vyetu sisi kama CCT mkoa tuliweka mpango. Maadhimisho yataanzia kwenye kila wilaya na wilaya tumezipangia tarehe 19. Kila wilaya itakuwa na maadhimisho kwanza kule, na ndipo tutakapokutana kwenye kilele cha maadhimisho tarehe 26 mkoani Kigoma kuadhimisha kimkoa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwakaribisha Wakristo wote tujitokeze kwa bidii na kwa wingi ili tumshukuru Mungu kwa kazi nzuri iliyoanzishwa na wazee wetu ya kuwa na umoja ambao tunaweza tukashirikiana katika utume na hasa katika kueneza Injili kwa jamii inayotuzunguka. Kwa niombe sana sana wachungaji, wainjilisti, vikundi vya kwaya, wote wenye uwezo wa kufika Kigoma, tuwaombe sana mfike Kigoma tushirikiane. Tuwashukuru sana viongozi wa Kigoma, wameshaweka mipango vizuri. Tutakuwa na mgeni mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa atakuwepo na itakuwa ni baraka. Kwa hiyo tuna imani siku ile ya kilele itakuwa ni ya tofauti na itakuwa na baraka nyingi. Tunawaomba sana ushirikiano wenu na kila wilaya kama tulivyopanga, tumeshapanga namna mtakavyojiandaa kule na kuwaomba kila Mkristo kuchangia angalau shilingi 1,000, kuanzia shilingi 1,000. Wapo wenye uwezo wa kufanya zaidi, mnakaribishwa kufanya zaidi. Ni sadaka ya Bwana kwa kazi ya Bwana, na hakuna baraka nzuri kama hiyo ya kutoa sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo uwepo wenu, michango yenu ya hali na mali itatusaidia kufanikisha siku ile ya kilele tarehe 26. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Naam, mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia salamu kutoka mwisho wa reli Kigoma, namna ambavyo wameweza kujipanga na kujiandaa vizuri, na Baba Askofu ametukaribisha na kutuhamasisha tushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya ya CCT Day. Tunaendelea kupita katika mikoa mbalimbali na kuendelea kuona namna gani ambavyo wamejipanga kuadhimisha siku hii ya muhimu katika umoja wetu. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, ni mimi David Anderson Madimilo kutoka idara ya habari na mawasiliano CCT.